Watakuja Arusha. Wakija Arusha watakutana na Ramadhani Chobwedo, Sugar Boy.
Chobwedo. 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 Yaani kuna winga
Kwa hiyo nyinyi vijana wangu, sisi tuendelee kuhamasisha Watanzania walipe kodi, tuendelee kuhamasisha Watanzania wajue umuhimu na nini, kwa sababu tunasema tunalipa kodi.
au ZT.
Msimu ujao tutachukua wachezaji wa Arsenal tutawavalisha jezi za TRA watacheza hapa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Msimu ujao tutawachukua wachezaji wa Mamelodi watavaa jezi za TRA watakuja kucheza TRA, si ndio?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wachezaji wa Al Ahly. Kwa hiyo ambacho mimi napenda tu kusema mechi ya leo imeisha. Tutakutana Arusha.
Ahmed amesema kwamba wamesafiria nyota
Angalia, angalia. Angalia kufanya.
ya mpinzani wao Young Africans, maana walikuwa wana haki ya kutoka sare kwenu, lakini wao wamebidi kusafiria nyota yao.
Ona kufanya. Ona kufanya.
Nani wamesafiria nyota?
Ahmed anasema wamesafiria nyota ya Young Africans.
Wao wamesafiria nyota?
Ya Young Africans.
Wao sasa. Sasa hilo siwezi kumzungumzia kwa sababu kama yeye ndo kazungumza sijajua aidha kweli ama sio kweli.
Sio kweli.
Lakini the things ambacho ninachoweza kuzungumza ni kwamba sisi TRA tumekuwa bora sana siku hizi.
Kupitiliza.
Tumekuwa bora.
Kupitiliza.
Na hawa watu hawa itafika wakati ufalme wao utaisha.
Sahihi.
Na ambao kumaliza huu ufalme wao ni sisi TRA, sio timu nyingine. Hii ya leo tufanye kwamba wameshinda kwao.
Wow.
Watakuja kwetu na sisi pia tutafanya nini?
Watakuja kwetu.
Tutashinda tukiwa kwetu.
Tutashinda.
Wao wametamba na sisi tutatamba kwao. Ndio maana nimesema sisi people tutakutana.
Christina, wachezaji wameonyesha performance nzuri sana TRA akiwemo Ramadhani Chobwedo.
Madam, sikiliza. Sahihi.
Si ya Simba tu, hata Young Africans.
Sahihi.
Pengine mara baada ya mechi ya Young Africans kuisha, ulipata nafasi ya kuongea na Chobwedo, pengine nini siri ya kuonyesha performance nzuri kwenye hizi mechi kubwa?
Na sio tu Chobwedo, mimi kusema kweli na utaratibu wa kuzungumzaga na vijana wangu. Naweza kazungumza kwa mmoja mmoja au wakawa kwa pamoja. Chobwedo sio kwamba ameanza kuwaka sasa hivi. Ni watu labda walikuwa hawamzingatii.
Hamjui labda.
Lakini kama mngekuwa mnamzingatia tangia msimu umeanza, leo hii kwenu ingekuwa sio issue. Lakini Chobwedo ni mchezaji ambaye hakuna Tanzania hii ambaye anaweza kumkuta Chobwedo.
Hamna winga yoyote, hamna.
Hakuna. Siwezi kuipangia Taifa Stars na sijui kwa nini hawajamuita, sijui kwa nini vigezo vipi vinatumika kuitwa mchezaji kwenye timu ya taifa, sijui. Lakini mimi ambacho nasema, namshauri kocha Gamondi amchukue Chobwedo, atanishukuru baadaye. The time is isha. Taifa Stars ndo kwanza leo wameingia kambini. Kwa hiyo sisi tupate email ya kwamba Chobwedo ameongeza kwenye kikosi cha timu ya taifa, sisi tutamruhusu ataenda, kwa sababu nina uhakika Chobwedo akiwepo katika timu ya Taifa Stars, hata kama tunacheza kuchukua kombe la dunia, Tanzania Taifa Stars itachukua kombe kupitia Chobwedo, kwa sababu ni mchezaji mzuri na ameonyesha performance kubwa.
Timu ya taifa.
Kwa hiyo ndio maana nimesema sijui ni nini huwa inatumika kigezo cha mchezaji kuitwa timu ya taifa, lakini kwa sababu mimi sio mtaalamu wa hilo, ila namshauri Gamondi amchukue Chobwedo, amuongeze kwenye squad yake ile ya wachezaji ambao wameitwa katika timu ya taifa kwenda kucheza mechi ambazo ziko mbele yetu katika kalenda hii ya FIFA.
Makofi, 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 makofi. Ya taifa sahihi.
Kuna usajili pia umefanyika kwenye hizi timu kubwa, tunaweza kusema pia hawafikii usajili ambao umeufanya TRA, pengine pia kwenye huu usajili wa
Timu kubwa.
Kwanza timu kubwa, ukizungumza timu kubwa unazungumzia timu gani?
Timu kubwa. TRA ni timu gani?
Timu kubwa ni TRA United Sports Club, timu ya Watanzania wote, timu ya walipa kodi wote.
TRA. Walipa kodi.
So nasema ila hata miezi 6 Christina TRA
Hakuna timu kubwa, hakuna. Miezi sita ni nini? Wewe leo hii mtu akijifungua si anaitwa mtoto yule? Akiwa tumboni ni ujauzito ule, si ndio?
Ndio.
Lakini akicheza tayari ni mtu yule. Na ukisema unamnyanyapaa, serikali inakuchukulia hatua kubwa.
Na ushtakiwa,
Unashtakiwa, si ndio? Ni binadamu. Kwa hiyo same tu wa mpira, unafuatilia mpira,
unashtakiwa.
Atakuwa anajua.
unapata kuna timu imeshuka daraja tayari, si ndio? Sasa huwezi kuifananisha na TRA. Kwanza TRA, zingatia, TRA haishuki ndugu yangu.
Sahihi.
Hata playoff haichezi.
Na watu wameiona mbali,
Sahihi.
Hii ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi wote.
wanasema
Inapiga pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira idras, pira mapato.
Chobwedo mmoja. Ila vyote.
Ushaelewa? Pira nini? Pira risiti ya FD, si ndio? Mashine. Ushaelewa? Hii timu haiwezi pira Chobwedo ndio kaongezea pira utalii. Hii timu haiwezi kashuka. Na ndio mimi nawaambia hivi, hakuna timu kubwa zaidi ya TRA. Sisi tuna uwezo wa kuchukua wachezaji wa Mamelodi tukawavalisha jezi kama hii hapa TRA, wakavaa tukawasajili kwenye mfumo, leseni zikatoka wakacheza ligi ya
Yoyote yule, yoyote. Yoyote, yoyote.
tutegemee makubwa kwenye dirisha dogo la usajili.
Tanzania. Yes, yeah.
Inshallah, inshallah.
Kwani kwa sababu hatushindi na timu yoyote, hatushindi na kitu chochote. Kwa hiyo mimi kwanza hakuna timu kubwa zaidi ya TRA. Hao wengine ni wakongwe, sio kubwa.
Utofauti gani wa performance ambao umeona mechi ya Yanga na hii mechi ya leo ya Simba?
Performance ipo, kila mechi ina tofauti. Ni sawa sawa wewe ukipika ugali kwako na mimi nikipika kwangu, maji ni yale yale, Unga ni ule ule.
Tofauti. Tofauti moto.
Lakini mimi bibi yangu aliniambia kwamba mkono mtu unakuta kuna mtu akipika chakula kupitia mkono wake chakula kinaweza ikavimba au kikapungua, chakula ikawa kichungu au kitamu. Kwa hiyo kilichotofautisha hapa ni mkono. Inategemea ile ilikuwaje na kule ilikuwaje. Lakini wote hao ni weupe. Weupe.
Mmoja lakini anaonekana kuwa mweupe sana.
Hapana bwana, weupe. Yaani huyu leo ni kama alikolalia hivi, anatakiwa alale upande huo huo, asigeuke.
Sahihi.
Kule Arusha.
Akigeuka tu ameisha.
Wewe
Akirudi Arusha kaisha. Tunakula mpaka manyoya.
unawaambia nini mashabiki wa TRA?
Tutakula mpaka manyoya.
Mimi kikubwa ambacho napenda kuambia sasa hivi tunakwenda kupumzika.
Maana ligi inaenda break.
Sahihi.
Na mimi pia kusema kweli nimechoka mwili, nataka nikahitaji mwili kidogo upumzike kidogo, nikae kidogo na shemeji yenu. Sawa eh? Nikae kidogo na shemeji yenu kwa hizi siku ngapi hizi? Sawa, nimemisi. Baada ya hapo sasa nitarudi nikiwa vizuri zaidi.
Sahihi.
Kwa mashabiki watarajie makubwa TRA.
Watarajie makubwa.
Mazito.
Pasaka, sikukuu ya Pasaka tarehe 5. Tutakuwa na kazi ya kumsulubisha mdogo mtu. Baada ya kumsulubisha kaka mtu pale Arusha. Mdogo mtu tarehe 5 kazi anayo.
Tunamsulubisha.
Alafu sasa tunamsubiria na huyu wa leo akija kule Arusha, sema kimeumana.
Tunamsulubisha Karatu. Kimeumana. Sema kimeumana.
Asante sana.
Sema kimeumana unaondoka.
Yuko atakuwa anajua.
Tu wa mpira unafuatilia mpira, unapata kuna timu imeshuka daraja tayari, si ndio? Sasa huwezi kuifanisha na TRA. Kwanza TRA, zingatia, TRA haishuki ndugu yangu.
Sahihi.
Hata playoff haichezi.
Na watu wameiona mbali
Sahihi.
Hii ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi wote.
wanasema
Inapiga pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira interest, pira mapato.
Chobwedo mmoja. Ila vyote.
Ushaelewa? Pira nini? Pira risiti ya FD, si ndio? Mashine. Ushaelewa? Hii timu haiwezi, pira Chobwedo ndio kaongezea, pira utalii. Hii timu haiwezi kashuka. Na ndio mimi nawaambia hivi, hakuna timu kubwa zaidi ya TRA. Sisi tuna uwezo wa kuchukua wachezaji wa Mamelodi tukawavalisha jezi kama hii hapa TRA, wakavaa, tukawasajili kwenye mfumo, leseni zikatoka, wakacheza ligi ya
Yoyote ule, yoyote. Yoyote. Yoyote.
Tutegemee
Yoyote yule.
Tanzania.
makubwa kwenye dirisha dogo la
Yes, yeah.
Inshallah, inshallah.
Kwani kwa sababu hatushindi na timu yoyote, hatushindi na kitu chochote. Kwa hiyo mimi kwanza, hakuna timu kubwa zaidi ya TRA. Hao wengine ni wakongwe, sio kubwa.
Utofauti gani wa performance ambayo umeona mechi ya Yanga na hii mechi ya leo ya Simba?
Performance ipo, kila mechi ina tofauti. Ni sawa sawa wewe ukipika ugali kwako na mimi nikipika kwangu, maji ni yale yale, unga ni ule ule.
Tofauti. Tofauti moto.
Lakini mimi bibi yangu aliniambia kwamba mkono mtu unakuta kuna mtu akipika chakula kupitia mkono wake chakula kinaweza ikavimba au kikapungua, chakula ikawa kichungu au kitamu. Kwa hiyo kilichotofautisha hapa ni mkono. Inategemea ile ilikuwaje na kule ilikuwaje. Lakini wote hao ni weupe. Weupe.
Mmoja lakini anaonekana kuwa mweupe sana.
Hapana bwana, weupe. Yaani huyu leo ni kama alikolalia hivi, anatakiwa alale upande huo huo, asigeuke.
Kama yupi? Sahihi.
Kule Arusha.
Akigeuka tu ameisha.
Wewe
Akirudi Arusha kaisha. Tunakula mpaka manyoya.
unawaambia nini mashabiki wa TRA?
Tutakula mpaka manyoya.
Mimi kikubwa ambacho napenda kuambia sasa hivi tunakwenda kupumzika.
Maana ligi inaenda break.
Sahihi.
Na mimi pia kusema kweli nimechoka mwili, nataka nikahitaji mwili kidogo upumzike kidogo, nikae kidogo na shemeji yenu. Sawa eh? Nikae kidogo na shemeji yenu kwa hizi siku ngapi hizi? Sawa, nimemisi. Baada ya hapo sasa nitarudi nikiwa vizuri zaidi.
Sahihi.
Kwa mashabiki watarajie makubwa TRA.
Watarajie makubwa.
Mazito.
Pasaka, sikukuu ya Pasaka tarehe 5. Tutakuwa na kazi ya kumsulubisha mdogo mtu. Baada ya kumsulubisha kaka mtu pale Arusha. Mdogo mtu tarehe 5 kazi anayo.
Tunamsulubisha.
Alafu sasa tunamsubiria na huyu wa leo akija kule Arusha, sema kimeumana.
Tunamsulubisha Karatu. Kimeumana. Sema kimeumana.
Asante sana.
Sema kimeumana unaondoka.
Yuko.